Ninashukuru Mungu tena kwa kibali ambayo amenipatia leo. Leo hii Jumapili ya kwanza tangu tumeanza hii mwaka 2024. Najisikia sana kunyenyekea kupata hii nafasi ya kusimama mbele zako, na ninaheshimu sana presence yako wewe ambaye umeingia nyumbani mwa Bwana na wewe ambaye unanitazama. Mungu wa mbinguni akubariki na Roho Mtakatifu akuzungumzie asubuhi ya leo. Haleluya. Tuko na programu nyingine baada ya hapa, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya viongozi wa ma department mbalimbali. Kwa hiyo nitahubiri tu kwa dakika chache ili tuweze kuendelea na programu zingine. Haleluya. Kwa heshima tena nitaomba usimame tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Isaya sura yake ya 48 mstari ule wa 18 mpaka 21. Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya, sasa litachipukaje? Hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Amen. Shangilia basi neno la Bwana. Niko nataka ambia mtu mmoja kwamba usiogope kwa ajili ya kesho yako. Haleluya. Nataka uambie jirani yako usiogope kwa ajili ya kesho yako. Usiogope kujiuliza watoto wataenda shule namna gani. Usiogope kujiuliza hii Januari mbona inakuaga ngumu, itakuwaje? Mimi nataka nikuambie tu ya kwamba usiogope kwa ajili ya kesho yako. Haleluya. Haleluya. Unajua uoga ni silaha ambayo shetani anaitumiaga sana ili usiweze kufanikiwa. Woga ni silaha ambayo shetani anaitumia ili usiweze kusubutu, usiweze kuchukua riski, ili usiweze kuanza kitu. Na mimi nataka nikuambie kwamba katika hii mwezi wa kwanza ambao tuko ndani yake, unatakiwa uwe na roho ya kuanza, ya kuriske. Utaona mkono wa Bwana katika mwaka mzima. Haleluya. Usikuwe na ile roho ya kujizuia zuia, kujireserve, ngoja kwanza nijizuie, ngoja kwanza niangalie angalie hali. Achana na kuangalia angalia. Utaishia mwaka kuangalia angalia. Mwanzo mara nyingi inaoneshaga mwisho. Ukianza na determination fulani, ukichukua maamuzi mwanzo, mwezi wa pili mpaka Disemba, inategemea na yale maamuzi ambayo utachukua hii Januari, na hatua ambayo utachukua hii Januari inaonesha mwaka wako itaisha namna gani. Kwa hiyo mimi nataka nikuambie usiogope kuanza, usiogope kuriski. Mungu yuko na wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Watu wengi katika maisha wanafeli, au mara nyingi tunashindwa. Sababu gani? Tunaangalia jana, tunahesabu ya jana. Unaangalia mwaka jana nilishindwa, mwezi jana nilishindwa, mwaka juzi, mwaka fulani nilishindwaga. Kwa hiyo maisha yako yote uko unatembea na ile kushindwa ambayo ulishindwaga ile miaka. Haleluya. Ambia jirani yako, jana haina future. Mwambie jana haina future. Imeshapita na haitarudia tena. Lakini leo yako inaweza kutengeneza kesho yako. Hata kama jana uliharibu, hata kama jana ulifanya madegaza namna gani, ulitoa mamimba, ulidanganyana, uliharibu vitu namna gani, Mungu anakuambia asubuhi ya leo kwamba hiyo yote imepita. Kesho yako ni bora sana kuliko leo, kuliko jana, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nasema wengi sana tunashindwa sababu tunaishi katika historia.
Tunaangalia esheke za jana, tunaangalia mambo mabaya tulifanya jana, tunaangalia mabaya tulitendewa jana. Kwa hiyo tunataka kuishi kila siku katika zile historia za jana, tunataka tuishi na zile kumbukumbu za jana. Acha nikuambie, Biblia iko nasema waziwazi, asema Mungu yeye mwenyewe ananena kwa kinywa chake, anasema atatenda jambo jipya, atatenda kitu ambacho hakijawahi kutendeka, atakufanyia kitu ambacho hajawahi kukufanyia. Kama alikufanyia jana, ile imepita. Leo atakufanyia kitu kipya. Hii mwaka Mungu atakufanyia kitu kipya. Mungu atakupa kitu kipya. Mungu atakufikisha mahali haujawahi kufika. Mungu atakukutanisha na mtu mpya. Mungu atakufanyia njia mpya. Mungu atakupatia connection mpya. Mungu atafanya kitu kipya. Wiki hii imepita nilikuwa naongea na mtu mmoja, alinipigia simu. Ananiambia, mchungaji, mimi ni dada tu angali kijana, iko na miaka kama 32 na 3 hivi. Yeye ameshasema hataolewaga tena. Sababu gani? Wanaume wameshamvunja moyo miaka iliyopita. Alikuwa na huyu akamtendea mabaya ikaisha, mwingine akamtendea mabaya ikaisha, mwingine mwingine. Kwa hiyo yeye ana historia mbaya na wanaume, na kwenye moyo wake ameshaandika kwamba wanaume wote ni wabaya. Yaani yeye afadhali abakie tu single mother, yeye hataki tena kusikia habari ya wanaume. Nikamwambia we ungali naishi kihistoria, ungali naishi jana. Kama wale wanaume ambao walikutendea mabaya, walikukosea, walikusaliti, wakakuumiza, wale imeshapita. Tuko mwaka mpya. Mungu wangu ninayemtumikia usiku na mchana atafanya jambo jipya katika maisha yako. Wewe toa ile picha ya wale wanaume wabaya. Kuna mwanaume mzuri Mungu anamleta katika maisha yako. Utasahau zile shida, utasahau mateso, utasahau maumivu yote uliyopata, sababu Mungu iko anafanya jambo jipya. Usiogope. Mwanaume akikwambia I love you na wewe mlove, utaona mambo yatakuwa sawa huko mbele. Haleluya. Kwa hiyo huyo dada ambaye angali kijana tu mrembo wa watu hivi, anataka kuharibu maisha yake, aishi tu huzuni huzuni, azeeke kabla ya muda. Sababu ya nini? Ya mambo ambayo yamepita. Jana haina kesho, jana haina future. Mungu atafanya jambo jipya, usiogope kwa ajili ya kesho yako. Haleluya. Nakumbuka miaka tatu, mpaka 2020 pale. Ile miaka kule mbele kuanzia ma 2015, 16 mpaka 20. Nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa naenda ma China, naenda ma Dubai, naenda wapi. Haleluya. Sasa nakiajikuta na nguo tu ambayo nimevaa mwilini na simu mkononi, ndio nimebakia hivyo. Vyote vile sijui vilipitia wapi. Unabakia main vide. Wamekufungia akaunti zote. Wanakutoa kwenye nyumba, toka nje, wanafunga, sio ya kwako. Nikaona mwisho wa maisha, nikasema mimi nimeisha. Nilikaa miezi ya stress, niko najiuliza. Yaani mimi nikaona ndio mwisho kabisa, kwamba hapa historia yangu imeishia hapa. Lakini Mungu akanisaidia kitu ambacho nilikuwa nacho tu ndani yangu. Unajua mtu mwingine ukipitia hatua ngumu, ukipitia kipindi kigumu, unajikuta hauna kitu, ndio maakili ya kuvuta bangi inatokeaga pale. Ngoja nikunywe kwanza kapombe kupunguza stress, ngoja kwanza unaanza kufrekante watu wa ovyo ovyo. Mungu akanisaidia sana, nikawa natulia katika presence yake, nikamtafuta sana. Na katika ile kipindi Mungu akawa ananiongelesha na ananiambia, nasema ndo nataka anza sasa kitu kipya katika maisha yako. Yaani ile ya zamani ilikuwa tu nilikuwa nakuonjesha tu, na hii kipindi ambayo nakupitisha kuna kitu nataka nikufundishe. Unajua ukizoea kushiba, ukizoea wewe haukosagi kitu, utafikiri kwamba maisha inaendaga tu hivyo. Kwa hiyo Mungu anaruhusu wakati mwingine uporomoke kwanza, ushuke kwanza, sababu anataka uzoee njaa, uzoee shibe, sababu wakati utainuliwa usione mtu yuko na shida ukafikiri kwamba ushindwe kumuelewa. Mungu anataka kupitisha hizo hatua zote ili akufundishe. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka niko nasimama hapa, wewe hauwezi jua shida ambazo nilipitia.
Sababu gani? Mungu aliniambia kwamba ile jana imepita, nitatenda jambo jipya katika maisha yako. Acha nikutabirie asubuhi ya leo ya kwamba wewe ambaye unaona hii mwaka, usiamini kwamba hii mwaka itakuishia kama ulivyo leo. Hii mwaka utaimaliza tofauti, historia yako itabadilika, jina lako litabadilika, identity yako itabadilika. Waliokujua jana watakuona mtu mwingine leo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Usiogope kwa ajili ya kesho yako. Nataka nikuambie mambo 4 au 5 ambayo inaweza kukuonyesha kwa nini usiogope. Mungu mwenyewe yuko nasema. Jambo la kwanza ambalo unoti siku ya leo ni kwamba Mungu yuko na wewe. Haleluya. Mungu yuko na wewe. Sema tu Mungu yuko nami. Sema tena Mungu yuko nami. Haleluya. Mungu yuko anamwambia hivi Yoshua kwenye kitabu ya Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema nitakuwa na wewe. Nitakuwa na wewe, sitakuacha. Sitakupungukia. Unajua wakati unatembea uko na imani kwamba nina security. Wakati unatembea unajua kwamba kuna mtu ananilinda. Kuna mtu yuko hapo kukesha kuhakikisha kwamba niko salama. Unakuwaga na hiyo confidence, unatembea. Hata ukikutana na maadui zako unajuaga tu mimi niko na security, niko vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu yuko na wewe. Mungu anamwambia Yoshua, hapata kuwa mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Unajua watu wengine wanakusimamiaga, watu wengine wanakuaga na kutisha, unakaa unatetemeka sababu unasahau yule ambaye yuko na wewe, unasahau yule ambaye yuko ndani yako kwamba ni mkubwa kuliko yule ambaye yuko duniani, kwamba ni mkubwa kuliko mapresident, kuliko magenero, ni mkubwa kuliko yale macontact ambazo uko nazo. Mungu aliye ndani yako ni mkubwa. Ukiwa unatembea wakati wote, unapopita kwenye shida, unapopita kwenye moto, unapokosa, unapopata, jua kwamba uko na Mungu, na yule Mungu hawezi kuruhusu ya kwamba uangamie. Hata unapitia hali gani, Mungu akiwa nawe utaishia pazuri tu. Mungu yuko na wewe rafiki yangu. Mtoto wako akienda shuleni usifikiri kwamba yuko peke yake. Haleluya. Kuna baba moja, siku moja Mungu akamuonesha ndoto, akamuonesha maono kwamba kuna watu, kundi ya watu wabaya sana ambao wanataka kumwangamiza mtoto wake. Mtoto wake yuko shuleni, anaona kwenye maono watu, jeshi ya watu, wengine wako na mapanga, wengine wako wanaongea maneno mabaya. Yaani ule mtoto wake tu ndo wako wanakuja kumshambulia. Ule baba aliposhtuka kwenye ndoto akasema, no, leo mtoto hataenda shule. Mtoto hataenda shule. Sasa mke wake anamuuliza kwa nini hataenda? Anasema no, nimeona vitu vibaya, nimeona watu wanamshambulia huyu mtoto, nimeona yani watu na mapanga, wengine yani wako wanamtafuta huyu mtoto wetu. Mke wake akasema tuombe basi, tuombe. Wakaomba, wakawa wanaomba. Wakati wanaomba, Mungu akaongea naye akamwambia, ile ambayo nilikuonyesha sio kwamba watamwangamiza, lakini ndio hivyo, kila siku wale watu wabaya, kila siku maadui wanamtafutaga huyo mtoto wako, lakini mimi Mungu nakuwa naye akiwa shuleni, akienda toilet, akienda popote, akivuka barabara, mimi Mungu niko naye. Sikukuonesha ili uogope, nilikuonesha ili uamini ya kwamba mimi Mungu ninakuchungiaga yule mtoto. Kwa hiyo acha mtoto aende shule, hakuna adui, hakuna mitego, hakuna shimo ambayo huyo mtoto wako itamzuri. Acha mtoto aende kwa amani. Mungu yuko nawe, ndio maana usiogope. Katika hii mwaka usiogope kuanza hatua, usiogope kuanza kabiashara, hata kama uko na mtwaro, usiogope. Mungu yuko nawe. Ile moja yako ataongeza masifuri hapo, itakuwa milioni, itakuwa bilioni kwa jina la Yesu. Sababu mwenye kuwa na Mungu hajawahi kushindwa, hajawahi kuangamia kamwe. Haleluya. Kitu cha pili, usiogope kwa ajili ya kesho yako ni kwamba Mungu anakuwazia mema kila siku. Sema Mungu ananiwazia mema. Hii mwaka Mungu amekupangia mambo mazuri. Wewe uko na limit kabisa katika mipango yako. Mungu anamwambia hivi Yeremia sura 29 mstari wa 11, anasema maana nayajua mawazo ninayokuwazia. Kwenye Bible ya French anasema project, le projet.
Hakuna mpango au project ambao umewahi kupanga ya jana. Haleluya. Project yote ukipanga ni kwa ajili ya kesho. Sasa project ambayo Mungu anakupangia, ambayo anakuwazia, anasema ni ya neema, ni ya heri, ni ya baraka, ni ya mafanikio, ni ya kwamba wewe ukue vizuri kupita jinsi ambavyo wewe unajifikiriaga. Sasa niulize, mawazo yako na ya Mungu ya wapi mazuri? Kwa nini utembee katika mawazo yako? Kwa nini utembee katika mawazo ya binadamu? Hata kama wewe ni mzazi, najua unawaziaga watoto wako vizuri, lakini acha nikuambie, Mungu anawazia watoto wako vizuri kupita wewe ambavyo wewe unawawazia. Wewe hujawahi kukwazika, mtoto anakukwaza, unaanza kusema huyu mtoto shida ndio zitamfundisha, dunia itamfundisha, sababu amekukwaza. Mungu yeye hata umkwaze, hata utende mabaya, Mungu yeye anakuwaziaga tu mema, anasema huyu nampenda, huyu namjua, huyu atafanya mambo makubwa, huyu yuko tu kwenye mapito, huko mbele. Mungu anakuwazia mema. Kwa hiyo acha kuogopa kwa ajili ya kesho yako, sababu Mungu baba yako anakupangia mema, anakuwazia mema, na yale mema yatatimia katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Acha kuogopa. Wako unafikiria kesho watoto wataenda shule namna gani? Mungu ashapata solution ya ile shida, anajua wataenda namna gani. We haujui. Baki tu kwenye mawazo ya Mungu. Mungu atakwambia enda sehemu fulani, pigia simu mtu fulani, fanya kitu fulani, na utaona njia ikifunguka, sababu mawazo yake hataki kwamba ushindwe, hataki waseme uko mzazi irresponsible, hataki wakucheke, hataki wakudharau, anataka heshima iwe juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Watu ukijua mambo ambayo wanakuwaziaga, utashangaa. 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 Miaka fulani hivi nikakaribisha watu kwangu, marafiki kabisa, na wakaribisha na wapokea kabisa kwa furaha, wa ndugu, unajua mgeni wa mbali uko mobilize kabisa kumpokea kwa heshima. Sasa nilikuwa na stilo pen ilikuwa na registraka. Wewe kwa mjanja hii dunia utajua watu. Haleluya. Mimi nikaiacha mule ndani, niko na rekodi. Sikutarajia hata sikupangaga kwamba niitumie ile siku. Lakini tu kwa bahati mbaya, sijui Roho Mtakatifu, sijui ilikuwaje, nikaiacha mule kuna rekodi. Nao hawajui, wanaiona tu kitu fulani tu kiko pale, ni biki ya kuandikia. Basi mimi nikatoka zangu, nikaenda kufanya fanya vitu, niko nawashughulikia wao wageni. Yaani hizo dakika 5 tu nilitoka. Wakati sasa nikakia kuta, hii nani nilikuwa na register, nikaweka kwenye kompyuta naanza kusikiliza maneno ambao watu ambao mimi nimewapokea kwa heshima, wageni, lakini vitu walikuwa naongea, sababu unajua kimjazayo mtu ndio kinatoka kwenye kinywa chake. Nikasema Yesu, Yesu tuhurumie tu. Haleluya. Wanadamu wanakuwaziaga mambo ya ajabu sana, lakini nikwambie mawazo ya mwanadamu hayawezi kutimia. Mawazo ya Mungu lazima ndio yatimie katika maisha yako. Niko nasema hivi, kila mawazo mabaya wa wanadamu wanakuwazia, kila mipango mibaya wanadamu wanakupangia, haitafanikiwa. Mpango wa Mungu ndio utafanikiwa, mawazo ya Mungu ndio yatatimia katika maisha ya mtu mmoja. Sema haleluya. Jambo la tatu, usiogope kwa ajili ya kesho yako, sababu Mungu atakupigania. Mungu atakushindia. Unajua wakati uko naenda hatua moja ya maisha, ulikuwa chini, Mungu anakupandisha kaeskalie kamoja, ujue kwamba kuna hatua nyingine, kuna level nyingine ya vita inainuka kwenye maisha yako. Yaani vita ya maskini na tajiri ni tofauti. Stress ya maskini na tajiri ni tofauti. Kwa hiyo wewe usionage, usikuwa unajiona kwamba niko na vita au na vita. Ngoja upate ndio utaona vita. Ngoja upate utaona vita. Ngoja uinuke utaona vita. Upewe tu kwamba wewe ndio shefu wa kuchunga hii viti ya kanisa. Hii viti ya kanisa tu ambavyo haviingizaki pesa yoyote, kwamba wewe ndio shefu wa viti ya kanisa, utaona vita. Haleluya. Haleluya. Mungu atakupigania. Kitabu cha Isaya sura ya 54 Mstari wake wa 17. Mungu yuko anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitakuwa na uwezo. Kila ulimi utakaonena mabaya juu yako haitakuwa na uwezo. Mungu atahakikisha ya kwamba vita vyako vinakuwa vita vyake. Mungu atahakikisha ya kwamba adui zako wanakuwa adui zake. Mungu atahakikisha ya kwamba yani mapambano yako inakuwa mapambano yake. Sasa mtu akupambana na wewe wakati wewe unapiganiwa na Mungu, nani atakushinda? Sikia nikwambie, wakati mwingine unashindwa sababu hauamini ya kwamba kuna mtu anakupigania. Unashindwa sababu haujui ya kwamba kuna mtu anakushindiaga. Hauko hivyo sababu wewe ulikujua kujipanga. Hauko hivyo sababu wewe ndo unajua kukwepa, lakini uko hivyo sababu kuna mtu alikupigania tangu uzaliwe mpaka leo, na kwa ajili ya kesho yako atakupigania. Aliyekushindia jana atakushindia kesho. Unapoinuliwa, Mungu anakuinulia tena vita na anakuletea mwenyewe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo acha kuogopa. Bwana asifiwe. Mungu ataangazia njia yako. Mungu ataangazia njia yako. Katika huu mwaka hautatembea tena gizani. Hautatatone, hautajaribu. Utafanya kitu ambacho kitakamata, kitashika. Sababu gani? Mungu ameangazia njia yako. Unajua kuna kipindi ya kujaribu jaribu, kuna kipindi ya kutest. Ngoja kwanza nijaribu. Hakuna vya kujaribu, vimeisha mwaka jana. Hii mwaka ni kuenda na kufika. Hii mwaka ni kugusa na kufanikiwa. Hii mwaka ni yani ni un coup 25 flamme kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Daudi kwa anasema hivi kwenye Zaburi ya 119 mstari wake wa 105, Psalm 119 verset 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya. Kuwa na neno la Bwana katika huu mwaka. Tembea na neno la Bwana. Unajua wanadamu wako na maneno. Wanadamu mara nyingi ni maneno ya kukuvunja moyo, ni maneno ambayo hayakupatia kabisa nguvu ya kuendelea na safari. Lakini ukitembea kwa neno la Mungu, nakwambia utaona njia yako itakuwa mweupe. Utapita tu, yani utakuwa unaamka haujui kama journey itakuwa namna gani, lakini hatua tu ambayo utafanya utaona Mungu anakufanikisha katika hiyo njia. Utaona tu mtu ukimpigia simu unampatia proposition fulani anaikubali. Sababu gani? Njia tayari Mungu ameshaitengeneza, Mungu ameshaachilia nuru katika hiyo njia. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua wakati unatembeaga sehemu ambayo unajua, kama uko driver umeshajua njia, pale mbele kuko shimo, mbele pale kuna kona, mbele kuna kitu hiki na hiki. Yaani unaweza funga hata macho. Mwenye hajui ataona unaenda na speed kubwa na yeye anajua pale kuna shimo. Wewe unajua sababu unajua ile njia, hauogopagi, unaendaga na uhakika. Tembea na uhakika katika huu mwaka, utaona mafanikio katika maisha yako. Sio mwaka wa kujaribu, ni mwaka wa kutenda, ni mwaka wa kutenda na kuona mafanikio. Njia Mungu ameshaitengeneza, Mungu ameshaiangazia. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Na jambo la mwisho, kwa nini usiogope, ni kwamba ukiwa ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya. Ya jana imepita, yote yamekuwa mpya. Mimi napendaga Wakenya wanasemaga leo tena nimeokoka. Wanaokokaga kila siku. Kila siku wanaokoka. Jana aliokoka, leo anaokoka, mchana ataokoka, jioni ataokoka. Sababu gani? Wakati huko unajua kwamba wewe sio wa zamani. Wewe sio yule wa zamani ambao alikujua ule dada. Uko na kila mtu hapa ana sifa mbaya. Mwingine anakujua mwizi wa kartie, uliibaga tu kasamaki tu, au ulikuwa na deni ya mtu, mara moja ameshakukalifia uko escrow, uko bandi, sababu tu ya deni ya samaki. Ya kale yamepita, yote ni mapya. Mimi ni mpya, wewe ni mtu mpya. Wewe sio wa jana, wewe sio wa jana. Mwenye alikujua jana na masifa mbaya, alikujua maskini, acha kesho atakuona wewe ni tajiri. Mwenye alikujua celibatere, kesho atakuona wewe ni marie. Alikujua tasa hauna mtoto, kesho atakuona mama mtoto. Alikujua unatembeaga tu na miguu kupita pita maveni, Kesho wakati utamsimamia hivi ataelewa ya kwamba wewe ni kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nimalizie kusema tu kwamba renouveler tena alliance yako na Mungu. Amua tena kwamba uwe mpya. Mungu anapokuhesabu, Mungu anapokuangalia, asikuangalie yule wa mwaka jana, asikuangalie yule yule ambaye unajulikana tu kwamba we ule mlevi, oh huyo jamaa iko hivi, ule baba anaikuwaga hivi. No, amua leo kwamba Mungu, mimi nataka unifanye mtu mpya. Madhaifu yangu sitaki nibaki kwenye madhaifu, sitaki tu nijulikane hivyo hivyo tu. Usijikubali wewe mwenyewe unajua madhaifu yako kwamba mimi nakuwaga na udhaifu fulani. Usikubali kubaki kwenye yale madhaifu. Amua tu kumwambia Mungu ya kwamba natamani tena niwe mtu mpya, sababu kesho yako inategemea na utu wako upya. Haleluya. Mungu hawezi kufanya mambo mapya kama wewe ungali wa zamani. Lazima uwe mpya, sababu ukue update na level ambayo Mungu anataka kupeleka. Kwa hiyo unahitaji kwamba Mungu akuumbie moyo mpya. Haleluya. Nitakuomba tu kwa dakika moja usimame na kuomba Mungu kwamba unifanye mpya. Nisiwe yule wa zamani, nisiwe yule dada wa zamani, nisiwe yule kaka wa zamani, nisiwe yule mtumishi wa zamani. Mungu, mwaka huu nifanye tena mtu mpya, nipeleke tena kwa viwango vipya, nipeleke tena kwenye hatua mpya, nibadilishie tena mambo ambayo niliyashindwa, ambayo niliyakosa, ambayo sikuyajua. Unifundishe, nifanye mtu mpya. Inua sauti yako, ongea na Mungu wako. Mwambie Bwana akufanye mtu mpya. Mwambie Bwana akuumbie moyo mpya. Mwambie Bwana akubadilishe. Ambia tena Yesu, nakutolea maisha yangu asubuhi ya leo, nakutolea tena maisha yangu siku ya leo. Leo tena naokoka, leo tena nakupatia moyo wangu, unifanye mpya, unibadilishe, uniondoe kwenye madhaifu. Ombea madhaifu yako, usibaki. Mungu anataka afanye na wewe mambo makubwa, lakini lazima utoke kwenye yale madhaifu. Ile kiburi inakufanya usifanye mengi. Umepata tu kamoja inakufanya unafikiri kwamba uko juu ya watu wote. Ambia Mungu, nipatie moyo wa unyenyekevu, sababu Mungu anainuaga wanyenyekevu. Mungu anainuaga wanyenyekevu. Ambia Bwana akufanye mtu mpya asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Omba tu, omba Roho Mtakatifu akusaidie. Omba Bwana akusaidie. Omba Bwana kuwezeshe. Omba Bwana kusaidie. Bwana kuwezeshe. Bwana kuwezeshe. Bwana kuwezeshe. Yesu akuwezeshe. Roho Mtakatifu akuwezeshe. Roho Mtakatifu akusaidie, akuondolee yale, akutoe kwenye madhaifu. Usikubali ukubaki kwenye madhaifu. Mwambie Bwana nipe nguvu. Mwambie Bwana nipe moyo mpya. Mwambie Bwana nifanye mtu mpya. Haleluya. Ora sekeboshita. Yes.